Amo, mimi nataka kwanza hapa hapa tumuongee na baba kitu kimoja akiwepo hapa. Ni kitu gani sana ambacho ulikuwa unapenda toka kwa babako?
Baba kwanza mimi kanilea katika misingi ya dini sana. So amelea katika misingi ya dini. Na kwanza hakutegemea kwamba ipo siku mimi nitaimba muziki, sio nini, na hapana, alikuwa hategemei.
Yeah.
So imetokea tu na Mwenyezi Mungu ndio kuwa anapanga. So lakini yeye alikuwa anasisitiza nisome. Lakini pia babangu mimi hujua na utaaluma wa kushona cherehani. So alikuwa anasisitiza pia, alikuwa ananifundisha pia. Mimi hujua naweza kushona kabisa.
Ah?
Yeah, kabisa. So
Ameniambia kuna redio fulani hivi ulikuwa unapenda sana kuimba, akakununulia redio fulani hivi ambao mpaka sasa hivi yeye bado anayo. Hivi unajua hilo?
that was back in the days. Yaani hata siwezi kujua hiyo redio iko rangi gani, yeye ndo amenifunza, lakini ilikuwa zamani sana wakati niko mdogo sana.
Na unajua mpaka sasa hivi ipo?
Sasa yeah, sasa hapa ni kwa shangazi yangu.
Aha.
Unajua hapa ilivyokuwa zamani, unajua watu wa babu walikuwa wanaishi kifamilia sana.
Yeah.
Kwa umeona kuanzia hapa mpaka kule mwisho ilikuwa familia ya babu yetu sisi. Yaani kwa neno la babu yetu sisi ambaye ni ndo mzee Mkoreko.
Ndio.
So kwa ilikuwa ni kama shamba lake kubwa kwa kata vijumba, walikuwa wanaishi familia kwa babu, kaka yake na babu, mdogo wake na babu, kwa walikuwa wanaishi wengi hapa. Kwa hiyo hapa hii nyumba hapa shangazi yangu mimi ambaye ndio mtoto wake wa kwanza, si ndio baba?
Ndio.
Wa kwanza mwengi hapa yuko hapa.
Aha.
Alafu
Mtoto wake wa pili, mtoto wa kwanza kwa Miteni.
akitoka wa kwanza au wa pili kamjengea hapa. Umeona bwana? Akachukua hapa, lakini pia kaka mdogo, kaka yake na babu nyumba yao ndio hii hapa.
Kaka yake na
Ile pale.
Umeona, lakini bahati mbaya sasa hivi naye pia amefariki.
Aha.
Umeona? Shangazi yangu ni hapa. Hapa ndo kwa shangazi.
Shangazi yako hiyo.
Kuzaliwa huyu ndo akaja baba mkubwa, ndo akaja baba.
Wewe ulikuwa unakaa wapi? Hapa au pale?
Yaani kama nilivyokuambia hapa ni familia yote. Kwa hiyo mimi nilikuwa nimezaliwa kwenye nyumba ile pale. Ile nyumba inayofuata pale tatu ndio ya babangu. Lakini unajua zile, yaani kama familia unaingia hapa, msosi ukipika unagongwa, unakula, sometimes umesinzia hapo unalala, nyumba hiyo unalala. Kuna nyumba kama sita, zote ni familia moja, sisi tunaishi hivyo. Kwa shangazi yangu hapa, mtoto wake na vitu kama hivyo. So family. Kwa acha nikupeleke pale nyumba ile ya
Ambao ulikuwa unakaa? Geto lipo hilo ambalo ulikuwa unakaa au alipo sasa hivi?
Ipo nyumba hiyo hapo.
Nataka tulione hilo geto lako ambalo ulikuwa unakaa mpaka sasa hivi. Harmonize big star Tanzania anafanya kazi nzuri, anapeleka mbali mziki wetu wa Bongo Flava. Tuna appreciate, unajua hilo.
Thank you. So hii hapa ni nyumba ya baba yangu mkubwa.
ya babu yake mkubwa. Yaani kuzaliwa mwenye nyumba hii hapa ndio kuja babu yake alionizaa mimi.
No.
Hapa. Na huyu hapa ni shangazi yake.
Shikamoo. Salama vipi? Salama. Baba.
Shangazi, habari? Mzima? Leo tumekuja kukutembelea bwana kidogo hapa. Umemwona Harmonize? Safi.
Mimi Harmonize najua Rajabu.
Rajabu. Hivi huku watu wengi wakujua kama Rajabu eh?
Rajabu eh. So mimi nimezaliwa kwenye nyumba hii hapa. Hapa mimi ndo nimezaliwa hapa.
Hii hapa. Bwana hapo ndo hapo amezaliwa Harmonize na hapa ndo alikuwa anakaa sana. Hapa eh? Kwa sasa hivi hamna mtu anakaa au?
Hamna mtu anaishi sasa hivi. Hamna mtu anaishi sababu baba kidogo alihamia kijirani. Ila mimi nimezaliwa kwenye nyumba hii. Nikakua, nikasoma shule ya msingi mpaka natoka. Bana, hata nikwambie vipi? Yaani hapa ndo home yani. Yaani hapa ndo nyumbani kabisa. Kuzaliwa hapa, kila kitu yani. Umeona? Ndo home. Hapa mzee alikuwa anapatumia sana kulikuwa na madrasa, tulikuwa tunasoma hapa Quran. Umeona bana, kulikuwa na choo cha makuti. Umeona? Umeona mnazi huo? Mnazi mimi nimekuwa nimeukuta huo.
Okay.
Yes, I was born here in this house. Yes, I was born here. Yeah, so I was born here. Kwa umeona kama nilivyokuambia kwamba nyumba za familia, kwa hii pia ni nyumba ya ndugu yetu mwingine pia.
Okay.
Alafu
Majirani, unajua familia zetu hizi majirani majirani.
sasa hivi amehama.
Okay.
Sasa babu yetu sisi ambaye ni baba yake na baba marehemu Mzee Ibrahim Mkoreko, nyumba yake ilikuwa hapa.
Hii michungwa, hii minazi yote.
Umeona imechungwa sasa?
Kwa hapa kulikuwa kuna nyumba hapo.
Yes, kulikuwa na nyumba. Kwa baba ndo alikuwa anaishi, amezaliwa hapa.
Hii michungwa yote, minazi yote ndio mali yetu. Shamba hili yote.
Umeona mimi nina kovu fulani mguuni hapa. Umeona? Nina kovu hapa mguuni. Hapa hapa.
Alinasa kwenye mchungwa.
Hapa umeona hapa? Ili kovu ndio kwenye mchungwa ule pale, umeona? Unaona?
Ulipanda kule.
Alinasa.
Nilikuwa nilikuwa nachuma machungwa hapa. Nilikuwa nachuma machungwa juu.
Ana umri kama huyu.
Wakati nipo kama huyu si huyu.
Alikuwa mtundu sana Harmonize eh?
Cheza sana. Alikuwa anacheza sana, akanasa kwenye mchungwa huko mpaka akajipasua.
Nilikuwa navuka juu. Hapo wakati naenda juu nikakutana na kisiki yani. Kwa hiyo nikanasia pop, kwa sikuenda chini kana ninginia tu ngozi ninginia hivi.
Kanasa.
Kama vile nani mbuzi anataka kuchuna.
Back in the days.
Noma hiyo. Pole sana.
Asante.
Kwa hapa Harmonize, yani kuanzia hapa kwenda mpaka kule nyumbani.
Michungwa sio minazi sio nini. Panda sana kwenye minazi yote nishapanda yote. Michungwa yote nishapanda kila kitu.
Mimi nataka nione hilo ghetto ambalo ulikuwa unakaa.
Ni hapa lakini sasa bahati mbaya baba amehama siku nyingi kidogo. Amehama siku amebaki tu, haishi mtu yote.
Imebaki tu aishi, hakuna mtu.
Kwa hapo sasa plani yako ni nini? Kutabaki hivyo hivyo au kuna kitu utakuja ukifanya?
Yaani plani yangu umemwona hapa? Umeona kuanzia pale mpaka huku. Kote hapa. Na ikiwezekana hata kuongeza eneo mpaka kule. Alafu sababu babu yangu mimi alitengeneza misingi ya kuwa familia yake yote iishi pamoja. Kwa ndio maana umeona hapa pamejengwa kifamilia. Kwa kuenzi ile misingi ya babu yangu, nitakachofanya hapa Mwenyezi Mungu akijalia heri inshallah, nitajenga kama zile villa, nitajenga kama villa, patakuwa kama kijiji ambacho ni cha Mkoroweko ambaye babu yetu. So kutoka nyumba tofauti tofauti, nyumba zikiwa hata 10 au 15 tofauti tofauti ambazo ni nzuri. Alafu wale ndugu zetu wote, kila mtu atakuwa na nyumba yake huko ndani kama alivyokuwa amefanya babu, alichokuwa amekifanya. So mimi nitazijenga, zitakuwa nyumba za kisasa, Mungu akijalia heri inshallah, mwanzo wa mwakani tu nitapojenga pote, ili familia tugawane, bwana, hiyo nyumba yako hii hairuhusiwi kuuzwa, hairuhusiwi kufanya nini. Aisha, salama. Sasa huyu hapa ni mtoto wa babangu mdogo, bahati mbaya pia naye amefariki. Umeona bwana, huyu mtoto wake wa pili nadhani
Familia ni kubwa.
sana. Kwa hiyo nitakachokifanya ndio hicho, nipo katika huo utaratibu na nishaambia kabisa mzee kwa mwakani, mwanzo tu wa mwakani inshallah Mungu akijalia heri. So nitapajenga kama villa. Sikia nyumba kata 20 au 15 kwa kila familia tutakuwa na nyumba yake, watakuwa wanaishi hapo, tutakuwa tunaishi kifamilia. Kwa sababu hata hapo mzee babu yetu ndio anaishi hivi. Ikifika hata mwezi wa Ramadhani tunafuturu pamoja, tunafunga na kupika futari nyumba hii, nyumba hii tunafuturu kwa pamoja. Hivyo tulikuwa tunaishi hivyo. So kuenzi ule msimamo na matakwa ya mzee marehemu mzee Ibrahim Mkoreko, nitafanya hivyo Mwenyezi Mungu akijalia.
Nataka kujua baada ya kumleta Sara huku, vitu gani alikuwa anakuambia sana ulipokuwa unampitisha maeneo ya nyumbani nini?
No, labda nikwambie kitu kimoja. Kuna tofauti sana ya wenzetu, na maanisha wazungu na sisi Afrika. Sio kwa ubaya, lakini yuko hivyo, nakupa tu direct, hata pia inaweza kukusaidia. Iko hivi, wanawake wa Afrika wana true love. Sikatai ukisema wanakupenda, wana mapenzi pia kupenda, lakini pia wazungu wana true love zaidi. Yaani mzungu akikwambia anakupenda, anamaanisha kuwa anakupenda, yaani anakupenda wewe. Lakini Mwafrika kama anakupenda, huenda kilichofanya akupende, amejumlisha vitu vingi, amejumlisha wewe ni Harmonize, una gari, ni msanii, unampa mapenzi mazuri, unamjali, unaishi Dar es Salaam, sio nini. Ushaelewa? Atajumlisha vitu vyote, ndio atakwambia anakupenda, atakukabidhi moyo wake. Lakini mzungu akikwambia kuwa anakupenda, bro, uwe una gari, una nyumba, uwe nini, ukimwambia bana kesho bana mimi sitaki kuishi Dar, bado tukaishi Mtwara, yuko tayari. Ushaelewa? Nilikuwa na mtu jana, vipi nikwambia uje kuishi huko? Mimi I'm ready as long as you are around, I'm ready, I don't mind. Ushaelewa? Yaani kwanza nakwambia tena mimi natamani kuja kuishi huko sababu huko hautoniambia sijui unaenda, sijui unaenda, sijui wapi, sijui unaenda wapi, huko tutakuwa tunaishi mimi na wewe tu. So akishakwambia nakupenda bro, anamaanisha. Kwa hiyo no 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 no.
Ila wale dada zetu wengine wakisema wakupenda, kuna vitu vingi ambavyo wanakuwa wameangalia. Twende hivi kwanza tukae kwenye kimvuli kidogo.
Usinitafsishe, usinitafsishe. Baba, let's go. Baby, let's go. Usinitafsishe vibaya. Wapo ambao wana mapenzi ya dhati na wanamaanisha kabisa, lakini ni wachache. Lakini wale wengi wanakupenda, wajumlisha vitu vingi mpaka mtu anakuja kukupenda. Lakini akikupenda pia anakuwa anakupenda kutoka moyoni pia, na mnaweza mkaweka malengo na mkafika mbali pia. Lakini asilimia nyingi wengi wanakuwaga sio hivyo. Yeah.
Okay.
Yeah.
Leo kuna kitu ambacho umesema ndo kinafanyika pale, tunasherehekea pale siku yako ya kuzaliwa ndo na wananchi ambao wako ili eneo. Ni mida gani hiyo?
Well, mi wakati nipo huku nilikuwa nafanya vitu vingi. Umeona wakati nafika hapa nilikuwa nacheza kadi. Wewe ni ndugu zangu ambao nilikuwa nacheza nao kadi zamani. So nikifika hapa afu nisikumbuke vitu vyangu vya zamani. Unajua the whole concept ni yani nimetaka tu ni feel ile hali ya zamani kama nilivyokuwa najihisi zamani. Yani nilivyokuwaga zamani, nilikuwa nacheza kadi, nilikuwa nacheza mpira, si nilikuwa nafanya hivi, ndio maana nimefika na nimefanya hivyo vitu vyote. Lakini pia tulikuwa tunacheza ngoma za asili, kuna ngoma inaitwa Singenge nilikuwa nacheza pia. Pia tutacheza. Lakini pia kwa kuwa nilikuwa nacheza mpira nikaomba nikawaalika ndugu zangu wa klabu ya Ndanda FC, nikamwambia mje bwana tucheze mpira na timu yetu hapa kijijini. So kwa kuwa tunaheshimiana nao ni ndugu zangu, nao pia ndio maana umeona wamefika pale, nadhani utazungumza nao pia. Lakini so ni moja ya celebration ambazo zamani mimi nilikuwa nafanya, nilikuwa nacheza mpira.
So tutacheza mpira, baada hapo tutacheza ngoma za asili. Lakini siwezi nikaje eti kijijini kwangu nimefika, nimezaliwa, alafu wananisikia tu kwenye maredio, wananiona tu kwenye TV, alafu nitoke bila kuperform. Hapana, haitowezekana. So nitaperform, ndio maana tumekodisha sound imewekwa pale. Nitaperform kwa ajili yao kwa sababu ni ndugu zangu ambao wananijua mimi kabla sijawa Harmonize.
Sawa.
Yeah, na wanawish, wanatamani hata siku moja wanione nikiwa naimba inakuwaje. So kutoka bila kuimba it doesn't make sense.
Kipindi ambacho unacheza mpira, walikuwa wanapenda sana kuita jina gani?
Wako wanaita Lampard.
Lampard.
Kwa sababu mimi ni shabiki wa Chelsea.
Namba 8 hiyo. Kwa hiyo ulikuwa unapiga namba 8.
Yeah.
Kwa hiyo na leo tunaona kabisa Harmonize anakaa namba 8 pale, kiungo mchezeshaji.
Utaona.
Ngoja tuone hiyo shughuli ya Harmonize. Bwana, bado tunazunguka na Harmonize na leo ni siku yake ya kuzaliwa tarehe 15 mwezi wa 3. Afu Harmonize, kuna watu wananiuliza hili swali. Tulivyoposti ile wanasema ulisema tarehe 3 mwezi wa 10 ndio ilikuwa birthday yako.
No, bahati mbaya kwa hivi. Mama yangu nilimuuliza kwa nimezaliwa tarehe ngapi? Kwa sababu unajua nikwambia kitu kimoja. Asilimia nyingi mimi naweza nikasema ndo birthday yangu ya 4 kusherehekea kwa sababu mimi nimezaliwa kijijini, nimekulia kijijini. Huko hatunaga hayo mambo, hatuzingatii kabisa. Kwa hiyo nilikuwa hata sijui nimezaliwa tarehe ngapi, lakini nimefika mjini huku na huku umekuwa maarufu tena. Nikaanza kuuliza mimi nimezaliwa tarehe ngapi mama? Akaniambia umezaliwa tarehe 3 mwezi wa 10. Sherehe bwana. Basi, ikaenda birthday ya kwanza, imepita birthday ya pili, kwa nikawa nasherehekea ikifika tarehe 3 mwezi wa 10 nasherehekea. Lakini baba alipokuja nikamuuliza baba, kwa nini tarehe ngapi? Kwa wewe umezaliwa mfungo wa 10 tarehe 15 mwezi wa 3. Nikamwambia kumbe ndio hivyo. Kuhakikisha zaidi wakati nahitaji passport yangu kwa ajili ya kusafiria. Umeona bwana? Kaenda kuangalia cheti cha kuzaliwa, kweli nimezaliwa tarehe 15 mwezi wa 3. Nikasema sasa siwezi kusherehekea tu si kwamba sijazaliwa nisherehekee tu eti kwa sababu nishasherehekea. Doesn't make sense. So nikamwambia I have to change. So nika change, hiyo ndo tarehe yangu rasmi ambayo ipo hata kwenye cheti changu cha kuzaliwa, kwenye passport pia ndio hivyo. Yeah.
Weke sawa sasa wale ambao walikuwa wanauliza hilo swali sana. Hebu weke sawa.
Yeah, ndo swali liko hivyo, swali kwa hivyo ilikuwa kuna kitu kilikosewa wakati naenda mara ya kwanza, kwa kitu kilikuwa imekosewa, mama yangu alipitiwa kidogo, so nilivyoona kwenye cheti changu cha kuzaliwa tukaona ni vyema kubadilisha, nikawa nasherehekea siku yangu ya kuzaliwa katika siku sahihi. Yeah.
Hivi Harmonize, kuna kitu kingine ambacho unakunywa pombe, unatumia kilevi chochote au unapiga fegi?
No, I don't do anything. Yeah.
Nini ambacho unakipenda sana hapa kijijini kwenu?
Love my people, love for my people, love for my family. Wewe unaona, so yani najisikia kama nimezaliwa upya kweli yani. That's what I feel.